By insisting that people should not be evicted inhumanly and without adequate compensation. Mr. Speaker, I've been accused of undermining devolution by allegedly holding a meeting in Nairobi Wakulima Market. The motion alleges that on 28 September 2024, I unlawfully interfered with the running of the Nairobi City County government by holding a public rally where I allegedly incited citizens against lawful directives of the county government on planning and relocation of markets. My response, Mr. Speaker, is that the motion alleges that on September 2024, I unlawfully interfered with the running of the Nairobi City County government by allegedly inciting citizens against lawful directives. Article 6(2) of the Constitution provides that the government at national and county levels are distinct and interdependent and shall conduct their mutual relations on the basis of consultation and cooperation. This being the case, it cannot be said that there is a violation of the Constitution when someone from the national government makes a comment on matters relating to county government. The traders had sought me out to intervene and request the governor on their behalf to dialogue with them and seek a solution to the grievances with regard to the relocation of markets. I request that a video annexed RG Video 3 be played for the benefit of members to say what I said.
Tulikuja hapa na Rais William Ruto.
Please play the video for us.
Tulikuja hapa William Ruto, mkatupatia kura na rais na mimi nikaahidi nyinyi ya kwamba tukipata serikali hakuna siku mtahangaika. Na kwa hivyo mimi nasikitika sana nikisikia serikali ya kaunti imenyanyasa nyinyi, na hiyo hatuwezi kubali. Mimi mwenyewe nilikuja hapa nikabembeleza nyinyi, nikamwambia mpatie gavana nafasi, na gavana wetu Sakaja tukakubaliana ya kwamba akiwa gavana wa Nairobi, Rais William Ruto akiweko, akiwa mdogo wake, wafanyabiashara wetu watapata nafasi ya kufanya kazi yao. Na mimi nataka kuomba kwa heshima, nataka kuomba kwa heshima wale wote ambaye tumepatiwa nafasi ya uongozi na Wakenya, tukumbuke ya kwamba tulipata nafasi ya kuongoza kupitia kwa kura ya wananchi, na tukumbuke ya kwamba wakubwa wetu, wadosi wetu ni Wakenya, na hakuna siku tutaweza geuka Wakenya kwa sababu ndio walitupatia nafasi ya uongozi. Si nyinyi mlituandika kazi? Si nyinyi mlituandika kazi? Kwa hivyo mimi niseme kwamba niliuliza gavana mketi chini, kuwe na mazungumzo, kuwe na maelewano. Watu ni wananchi na wananchi ni watu ya kusikizwa. Kwa hivyo mimi niko hapa kumhakikishia ya kwamba nimemuuliza gavana kwa heshima, na mimi sina kiburi. Mimi namuomba akiwa kiongozi wetu hapa Nairobi, asikuwe mtu ya kugeuka watu walimchagua. Mimi nimemuomba na nimemwambia yeye akubali aketi chini na kamati hii soko ime
Thank you. Mr. Speaker, my counsel has just drawn my attention that in my earlier explanation on Nairobi River, I have a video 1 and 2 that I would like you to play so that I buttress my point on what I meant. Please,
Want to ask the
video 1 and 2.
People of Kenya to work hard. We don't have a choice. Once we try to fix this economy and create a good working environment where we don't criminalize enterprise, where ordinary Kenyans are allowed to work, where businessmen are not harassed by KRA, where goods belong.
To the people of Kenya will never again be touched by overzealous public servants. Where again poor people will never again be evicted in brutal evictions by state agencies. And I say, freedom is here.
Now, the number of fatalities from the ongoing forcible eviction by the government has risen to 3, with another tragic loss in Mathare on Monday. An 18-year-old boy died as a bulldozer brought down a church in the area just moments after President William Ruto left. The young man who was assisting in salvaging the church's belongings became a casualty of the demolition. Earlier on Saturday, 2 individuals lost their lives in Mukuru kwa Ruben during a similar eviction exercise. Ben Kirui reports.
Monday evening, the ongoing forcible evictions in flood-prone areas tragically ended yet another life. The 18-year-old Ian Otieno lost his life in Mathare moments after President William Ruto left the area where he had been assessing the effects of floods. Bulldozers descended on homes near riverbanks, flattening structures marked for demolition. Winnie Makinda, Ian's mother, struggled to comprehend the loss of her son, a candidate in this year's KCSE.
Wakaambia mtu atingatinga, usiangushe hiyo kuta, kuna hapo ndani kuna watoto wa watu, wacha kuangusha hapo ndani kuna watoto wa watu. Akaambia wamama waache kumpigia kelele.
Reports indicate that Ian Otieno was trying to salvage church properties when the bulldozer brought down the wall, leading to his sudden demise.
Huyo driver wa tingatinga vile tu alianza kubomoa hata mara ya kwanza huko mbele, alikuwa tu anakaa ni kama hata watu wakimwambia ngojea watu watoe vitu, hataki kusikia.
Alichimba hivi, mtoto wangu alikuwa anataka kutoroka, sawa. Unasikia, alishika mtoto wangu na hiyo kitu hapa, mtoto wangu akienda hivi, mtoto wangu ana hii.
His death led to demonstrations by residents, prompting police intervention. The law enforcers lobbed tear gas canisters to disperse rioting residents.
Watu wakachukua mwili twende tuonyeshe maaskari yenyewe wametulia mtoto. Maskari kutuona kwa gate wakaanza kutoa gun, wakaanza kulipua shoot.
Residents insist they will comply with government orders to vacate houses along riparian lands only if provided with alternative housing solutions. Saturday's demolitions in Mukuru kwa Ruben claimed 2 lives and injured 3 others, sparking outrage among residents who blamed the government for forcible evictions despite many not yet being relocated. Last week, the government mandated the evacuation of all residents from risky areas within 48 hours, including those near dams, those in areas prone to mudslides, and Kenyans residing on riparian lands. Ben Kirui, Citizen TV, Nairobi.
Hakuna tena mambo ya evictions katika Nairobi. Kama kutakuwa na maneno, ni maneno ya relocation ambayo itakuwa ni kwa utaratibu, bila ya mwananchi kuvunjiwa nyumba. Huwezi kutoka nyumbani alafu unarudi jioni unakuta masufuria barabarani na blanketi sijui imekaa wapi. That one will not happen again. We want to make sure that we are an orderly, humane society that respects the right of everybody, irrespective of who they are or irrespective of their financial status. We are all equal before the Constitution. Tumekubaliana tu wa Nairobi? Vijana tumekubaliana?
Thank you, Mr. Speaker. That was President William Ruto talking the same language as his deputy, that brutal and forceful eviction.